Kauli ya kufanya kazi haina kosa, ila kosa alowasilisha hiyo kauli na neno alotumia. Huwezi kuwashauri watu kufanya kazi afu unawatukana au unatumia neno la tusi kama unaweka unakifanya kama kitenzi huru. Huwezi kuwatukana watu kwa sababu followers wake wanaompa jeuri wengi. Anavimba na mastream milioni 1 na mastream laki ngapi, ni wale watu wa chini ambao wana watu wa mburahati ambao ana bando lake la 500 anaingia na subscribe. Hakutumia lugha nzuri, na hii namuonya mtu, namuonya Ommy Dimpoz.
Yeye tu au wote?
Ommy Dimpoz, wewe ndio hupaswi kuongea. Ommy, hupaswi kuongea, hupaswi kuongea. Ulipitia changamoto, Watanzania walikuwa na wewe. Tulikuombea kwenye sala, tulikuombea kwenye maombi yetu, tulikuombea kwenye mizimu, tukasema nenda. Sasa kwa nini mnatumia lugha kali ya matusi? Ungesema jamani, fanyeni kazi, hakuna vitu vinakuja kiurahisi rahisi, tungekuelewa. Lakini mpaka mnasema wanataja kiungo kizito na wakina mama mmekaa kimya. Nilipasa wakina mama mtoke mpaze sauti, lakini wakina mama wanatoka kupaza sauti kwenye vitu vya kijinga. Yaani hapa hili ndio wakina mama nitaka umoja, WHO aliyosimama sisi kama wakina mama. Kwa nini uhamasisha watu kufanya kazi unataja kiungo cha wakina mama? Kwa nini? Hujasikia? Hebu tafuta ile video. Nani nayo?
Ah.